Bwana Yesu atukuzwe. Kanisa, Bwana Yesu atukuzwe. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu leo kuwepo mahali hapa. Nilikuwa na hali mbaya kipindi nikiwa na ujauzito wa huyu mtoto. Kusema kweli, kama sio Mungu mimi nisingekuwepo. Lakini namtukuza Mungu leo na nina furaha kwa sababu nimepewa nafasi ya upendeleo.
Shangilia wewe, toa makofi na vigelegele.
Ilikuwa ni siku ya tarehe 1 mwezi wa 3 2021. Nilienda hospitali nikiwa na ujauzito wa mtoto ambao nilikuwa nimeshavuka wakati wa kujifungua. Lakini kitendo cha kufika hospitali, nilipoingia labor ward, kiukweli nilivyoingia hivi niliona jeneza langu na nyuma mlango ukafungwa. Daktari wangu ambaye alikuwa ananihudumia akaniambia, kwa siku ya leo huwezi ondoka, unatakiwa ubaki hapa hapa. Lakini atukuzwe Mungu aliye juu, hakunyamaza. Niliendelea kusikia mapigo ya moyo, ninataka maombi, ninataka maombi. Ninaenda wapi? Nasikiaga redioni Kifaru wa Yesu. Mimi nikitoka hapa naenda huko. Nesi akaniambia njia haijafunguka. Nikamwambia hata hivyo nimeacha watoto wangu, sina mtu mzima niliowaachia. Lakini nia haikuwa watoto, ningeweza kupiga simu na mtu akayopo pale nyumbani. Nia yangu ni kwamba moyoni nasikia niende kwenye maombi, maana bila Mungu hapa sitoki. Niliondoka, nikaonana na daktari wangu, nikamwambia naomba niondoke, wakati wowote nitarudi. Daktari akaniambia, Paulina, hapana, inaonekana saa yoyote unajifungua. Nikamwambia hata ikitokea njiani nimezidiwa nitageuza nirudi. Lakini nikamwambia Mungu nisizidiwe, nipe nifike kwenye madhabahu. Nilikuja moja kwa moja, sikufika nyumbani, nilinyosha nikaja mahali hapa. Nilipofika mahali hapa, hapa hapa nilitoka hospitali nikafika hapa, namshukuru Mungu, nilimkuta baba, nilikuta na watumishi wengine, maombi yalikuwa yanaendelea.
Ukaja hapa hapa.
Ukweli ni kwamba ilikuwa nifie huko, lakini Mungu hakuruhusu. Mapepo yalianza kulalamika. Ni historia ndefu, maana hayo yalitokana na msichana wangu wa ndani. Lakini hata walivyotaja jina sikuwaza, niliona ni mtoto wangu, kwa hiyo hawezi fanya kitu. Nilikuwa nawaza ili jina linalotajwa ni la nani, sikuwaza kwamba ni binti yangu pale ndani. Lakini ninashukuru Mungu maana nimeendelea kuja maombi vipindi hiyo ya katikati niliendelea kuhudhuria. Baba alinipaka mafuta, Mungu alimtia mkono wake. Mkuta nesi alinitamkia maneno magumu. Kwanza kuniambia, aliniuliza ultrasound, nikamwambia nilisahau nyumbani. Akaniambia wamama huwa mkitumwa hamfanyi. Sasa sisi huwa tuna maneno yetu tunasema, mtoto sio wangu, afe asife haituhusu. Roho iliniuma mno, maana nimepita mapito magumu. Niligeuza nikatoka, nikanyanyua pochi yangu na mfuko wangu nikaondoka. Nikarudi hospitali ile ambayo nilikuwa nahudumiwa huko huko. Nilipokuwa kule, njia imefunguka sentimita 2. Hiyo ni tarehe 18. Siku nzima niko kwenye uchungu. Na sijui ni adui alinifunga, sikukumbuka kupiga simu hiyo siku. Kesho tarehe 19 pia niliamka. Bado hali ni ile ile, nikapelekwa kwenye ultrasound, mtoto yuko salama, kuna maji ya kutosha kujifungua, utajifungua muda wowote. Lakini shetani alikuwa anajitahidi, ila Yesu wetu ni mkuu sana.
Sema Yesu ni mkuu sana.
Yesu ni mkuu sana.
Ni mkuu sana. Nikaendelea kwenye mpambano huo wa mama wanajua. Nilikuwa naumwa mpaka imefika hatua ninataka kumwambia Mungu, kama ndo wakati wako basi naomba nisiteseke duniani na huko tena. Lakini baadaye sauti ikaja, nikachukua simu kutafuta namba siwezi. Hiyo imefika ni Ijumaa sasa, tangu Alhamisi ni Ijumaa saa 11:30. Nikachukua simu kutafuta namba siwezi, nikamuomba jirani akanitafutia namba. Nikamwambia kuna namba hapo nimeandika kuhani mkuu, nitafutie, piga. Akatafuta akapiga, ikaita. Akanishikia, mamangu akanishikia kwenye sikio. Nikawa naongea, nikamwambia baba, nimefika mwisho, sema neno la mwisho, maana mimi hapa nimeshaishiwa nguvu. Akaniombea.
Kwa mzigo sana. Baada ya kuniambia sema amen kwa ushindi, nikasema amen kwa ushindi. Sasa hiyo nesi ameniambia ni sentimita 2 ile ile ya tangu jana. Lakini kitendo cha amen ilifika sentimita 9.
Amen. Amen.
Na kiwango cha mafanikio yako kiongezeke kwa jina la Yesu. Kama mafanikio yako yalikuwa sentimita 2 yakawe sentimita zaidi ya 10 kwa jina la Yesu. Pokea! Endelea.
Nesi ananiuliza, imetokea nini Paulina, mbona ghafla? Nikamwambia Mungu mkuu amefanya. Nesi akataka kupasua chupa maana haikupasuka. Lakini kupasua chupa mtoto ameshajisaidia tumboni. Na mbaya zaidi sikuwa na maji hata alama. Kwa hiyo hapo huyu akasema hii sasa imeshakuwa mbaya. Ninasikia, lakini tangu nilivyoingia mahali hapa roho ya hofu ilifutwa kabisa.
Amen. Amen.
Wamama walioko kule hawajiombei tena, wananiombea mimi. Lakini mimi sina hofu, naona uzima. Huyu mama anakufa na mtoto, mimi nilikuwa naona kuishi na mtoto wangu.
Amen.
Ilikuwa ni kitu cha ajabu sana. Madaktari walinizunguka kama 10. Na wa mwisho alifika pale akasema, mmeniitia kuja kukosa kazi. Hapa tuzalishi watu wasio na maji. Kwa nini mmeniita? Huyu hapa nitakachowasaidia ni ambulance ya haraka. Sasa hapo ndipo nilipomuita dokta. Nikamwambia dokta, kuna shida gani? Akaniambia mama, sikudanganyi, hali yako ni mbaya, unakufa wewe na mtoto. Nikamwambia sisi hatutakufa bali tunaishi.
Amen. Amen.
Akaniambia mama, ninakueleza ukweli hapa, utakuwa na madaktari kwenye gari. Kitakachotokea itaandikwa kule kule. Hapa sisi tutafukuzwa kazi kwa hali yako hii. Nikamwambia dokta, mimi natoka hapa na mtoto na sio kwenda kwenye ambulance. Ninatoka na mtoto.
Amen. Amen.
Nikamuuliza dokta, imeshindikana kwenu? Akaniambia kwetu haiwezekani. Nikamwambia ngoja niite dokta wa madokta, tabibu wa kweli. Mtoto alitoka.
Amen.
Shangilia Yesu kwa makofi tena.
Amen. Amen.
Mtoto alitoka ni mzima. Lakini ashukuriwe Mungu, ni mzima mpaka sasa. Yuko hapa, anakimbia huko.
Yuko wapi mtoto jamani?
Yuko hapa anakimbia.
Amen.
Yupo.
Mmempeleka wapi? Oh. Yesu ni mwema. Yesu ni mwema. Yesu anaweza. Yesu anatenda. Yesu anaweza. Kile ambacho wanadamu wamefika mwisho ndipo Yesu anapoanzia. Ndipo Yesu anapoanzia.